Karibu kwenye picha safi kabisa mtu wangu, linaitwa Mine Forever. Tunaanzia kwenye hii nyumba hapa. Hawa ni wanandoa wawili ambao wanapendana kinoma. Huyu anaitwa Brian na huyu anaitwa Irene. Wapo kwenye furaha kubwa na mbiwa. Brian akamwaga bibie kuwa anaenda laboratory kidogo, ila ametoka tu Brian simu yake ikaingiza message. Irene akaiwai na kutazama nini ambacho kimeingia kwenye simu ya mume wake. Ile ameshika tu simu, nguvu zikamuisha mtu wangu unaambiwa. Akakutana na message ya mwanamke ambaye anaonekana yupo kwenye mahusiano na mchizi, kwa maana ya mume wake. Ghafla Brian akarejea na haraka haraka bibie akairejesha simu ilipokuwa na kujilaza kama mtu aliyesinzia hivi. Mchizi akawaza kinoma, imewezekana vipi apitiwe na usingizi mapema hivi? Akacheki simu yake kidogo kisha akamkumbatia bibie. Hakujua nini ambacho kinaendelea mtu wangu. Irene alikuwa hajalala bado, mawazo ni mengi kinoma, anamfikiria sana mchizi, anawaza zile moment ambazo wanafanya wakiwa pamoja, wanakimbizana sebleni. Kifupi mapenzi ni upuuzi unaambiwa, usilete userious sana kwenye mapenzi, utapoteza vingi unaambiwa. Bibie anawaza sana namna ambavyo walikuwa wanalazimishana kwenda kuoga, michezo hapa na pale inafanyika unaambiwa. Kifupi ilikuwa ni furu shangwe tu mle ndani. Mchizi anamkuta bibie jikoni anapika, anampa maneno matamu na kumwomba ikiwezekana wapike pamoja. Mawazo ni mengi kwa bibie pale kitandani unaambiwa. Asubuhi kumekucha, mchizi anaenda zake kazini, hajui kila ambacho kimetokea usiku wake. Bibie akatoka na kumpelekea mchizi faili ambalo alikuwa amelisahau. Brian alishukuru kinoma, kisha akamwaga bibie na jamaa akajichenga zake. Bibie amebaki pale na mawazo kinoma, akawa anajiongelesha mwenyewe tu, waongo yote ni uongo, kila kitu ulichowahi kuniambia ni uongo tu, kila kitu ulichonihubiria ni uongo tu, na hata hii ndoa pengine ni uongo mtupu. Baada ya muda kupita, rafiki yake Irene akaingia. Huyu anaitwa Sara. Vipi, kuna nini? Maana umenipigia simu ya ghafla sana. Ananisaliti nini? Brian ananisaliti mimi. Upande wa pili huku, huyu bidada hapa anaitwa Steph. Huyu ndiye mchepuko wa huyu Brian. Mchizi hawezi kwenda kazini bila kupita kumwaga bibie kabisa. Unafanya nini hapa wakati utakiwa kuwa kazini? Ya, ni kweli, lakini nilikuja kuiona hii sura yako nzuri ili niende kazini. Halafu umeanza kutumia muda mwingi sana kuwa na mke wako siku hizi. Yule ni mke wangu, nampenda na wewe nakupenda pia. Mwisho Steph akamwomba Brian ikiwezekana aende kazini, lakini jioni arejee pale ili waspendi pamoja. Upande wa pili huku Sara anamuuliza Irene atafanya nini sasa, naenda kumtafuta nimjue, halafu nimvuruge kabisa. Sara akamwambia kuwa hapaswi kufanya hivyo, kwani huyo ni mchepuko. Hakuwahi kumwahidi kuwa atampa upendo na uvumilivu kwa maisha yake. Aliyemwahidi ni mume wake tu. Mchunguze mmeo kwanza na sio huyo mwanamke. Lakini anajua kuwa ameoa, anaweza kuwa anajua au hajui pia. Wanaume wanaficha sana mambo yao unaambiwa, na hauwezi kumwondoa kwa huyo mwanamke wake wa pembeni. Yaani inaonekana kama mke wa pembeni vile, anatumia weekend yote akiwa naye, akiniambia kuwa yupo nje ya mji. Sara akapata kigugumizi kidogo, kisha akaendelea na ushauri. Mwisho akamwambia kuwa lazima waangalie kwa nini mwanaume wake anamsaliti. Kingine lazima ajue kuwa anamhitaji mume wake pamoja na ndoa yake, au kuna kitu kingine anataka, kwa sababu huo ndio unaweza kuwa msaada pekee. Bibi akamwambia Sara kuwa anampenda sana mume wake na anataka ndoa yake iendelee kuwepo. Sara alimpa ushauri sana bibi unaambiwa. Mchizi jioni ya leo amekuja kuitumia na mchepuko huku unaambiwa, kama ambavyo aliagizwa asubuhi. Wanafurahi tu hapa kitandani unaambiwa. Muda kidogo Steph akiwa sebleni, simu yake ikaita. Halo, mimi naitwa Irene, ni mke wa Brian. Steph akashtuka kinoma, akamwambia najua kila kitu ambacho kinaendelea baina yako na mume wangu. Sidhani kama nipo tayari kwa haya maongezi kwa sasa. Haupo tayari kuongea na mimi wakati upo tayari kuniibia mume wangu. Nimekupigia nikuonye ukae mbali kabisa na mume wangu. Kisha simu ikakatwa. Kwa hiyo ana nguvu za kunipigia. Mwisho Irene akampigia Sara akimtaka wakutane kwa haraka sana. Bibie anajipiga poda moja la maana sana unaambiwa, ila amemaliza tu kujiandaa akasepa zake. Muda kidogo mchizi akarejea kutoka kazini. Aliita sana lakini pakawa kimya tu. Akampigia simu bibie kumuuliza yupo wapi, akapewa maelekezo, mwisho simu akakata. Mchizi leo ameandaa chakula cha jioni mahususi kabisa kwa ajili yake na bibie. Ile Irene amerudi kutoka alikokuwa, mchizi akamwomba akajiandae kwanza, halafu mambo ya diko yafuate. Mke yupo kwenye mawazo mazito naambiwa, mchepuko pia yupo kwenye mawazo mazito naambiwa. Kila mmoja anawaza kivyake, yote kwa sababu ya Brian tu. Mawazo ya Irene yakampeleka siku moja, Brian alikuwa anaongea na Steph, anamlalamikia kuwa hapaswi kumpigia simu usiku, maana anakuwa na mke wake, kwa sababu makubaliano yao sio hivyo, na kuheshimu sana kwa sababu nahitaji unipatie mtoto, lakini lazima uheshimu pia mipaka. Mchizi akamwambia bibie kuwa wanaweza kufanya yote, lakini akiwa nyumbani asimpigie kabisa simu. Mchizi akakata simu, lakini muda wote huu ambao Brian alikuwa anaongea na mchepuko, bibie alikuwa kwenye ngazi tu anasikia kila kitu ambacho mchizi alikuwa anakizungumza. Ilimuuma kinomo na mbiwa mtu wangu. Leo Brian anapiga story na mshikaji wake, huyu anaitwa Max, anamwambia kuwa yeye na mke wake wana makubaliano hivi, na mke wake aligoma kabisa asimpatie mtoto hadi miaka 3 ipite, kwa Sababu kuna vitu ambavyo anahitaji avikamilishe kisha atakubali kuwa mama sasa wa familia. Lakini mchizi akagoma kuwa ni miaka mingi sana. Max akamwambia unachokifanya ni kuiharibu ndoa yako mwenyewe. Yupi muhimu kwako, mke wako au Steph? Unajua nampenda sana mke wangu. Mwanzo Steph alikuwa kwa ajili ya kunipatia mtoto tu, lakini nimejikuta nampenda kinoma. Kwani unataka nini nifanye? Niamke tu asubuhi siku moja nimpigie kuwa sikutaki tena, narudi kwa mke wangu, hata nipa mtoto tena mshikaji wangu. Umekubali ukae naye kwa miaka 3 na hakuna ambacho kitatokea. Achana na mchepuko, fuata makubaliano ambayo umekubaliana na mke wako, usije kumpoteza mkeo. Ushauri wa Max haukumuingia kabisa Brian. Mchizi akawa amedata kabisa na hawa wanawake wote wawili. Mke wangu ni mzuri na ana muonekano tena sana tu, lakini hafanani kabisa na Steph. Mke wangu hayupo vizuri kitandani kama Steph. Kama Steph ni mzuri kuliko mke wako, basi achana na mkeo, lakini usimfananishe kabisa. Max alimshauri sana mchizi asalie na mke wake, lakini kama anataka kuoa wake wawili basi aendelee naye. Brian akagoma kuwa hauwezi kuoa wake wawili, ukiambiwa uchague kati ya mkeo na Steph utamchagua nani sasa? Brian akabaki kimya tu. Max akamwambia kuwa hapaswi kumwacha yule mwanamke mzuri aendelee kulia vile. Leo Sara anamwambia Irene kuwa anapaswa kuwa jasiri na anapaswa aendelee kumwamini Mungu, kwani akiendelea kufanya kitu sahihi hata mbingu pia itakuwa upande wake. Alimweleza vitu vingi sana unaambiwa. Upande wa pili huku Steph anapewa ushauri na rafiki yake. Huyu anaitwa Ella. Huyu ndiye mwanaume ambaye ninampenda kinoma. Mimi nipo kwa ajili yako, najua siwezi kuachana na kila kitu kutoka kwake. Huyu mwanaume sio mtoto, anatakiwa aamue nini anataka. Nitafanya chochote ili anioe. Yule ana mke, hivi nadhani atamwacha kwa ajili yako? Nitapambana ili nimpate, naenda kumfanyia mara mbili ya vile ambavyo nilikuwa namfanyia. Nini kitatokea kama ukiwekeza hisia zako na kila kitu chako halafu mambo yakagoma? Naamini nitakuwa sawa tu. Mwisho Ella akampa sapoti rafiki yake kwa kila ambacho amepanga kukifanya, na akamwahidi kuwa hatalia, atakuwa imara sana, na akamwahidi kuwa kwa chochote ambacho kitatokea hata ruhusu machozi yake yatoke na ataendelea kuwa imara tu. Mchizi akiwa zake ofisini leo akapokea simu kutoka kwa Steph, anamwambia kuwa anatamani kama angekuwa anamka naye kila siku asubuhi kwa wiki nzima, mwezi au mwaka mzima kabisa. Kisha bibie akamwalika mchizi kwenda kula chakula cha jioni kwa pamoja. Mchizi amejipiga sopsop tayari kuelekea kwa mchepuko ili akapate chakula cha jioni na mchepuko, ila anataka kutoka tu. Mke wake akamletea mwaliko kuwa ameandaa filamu ambayo wanapaswa wakaitazame kwa pamoja leo. Mchizi akamdanganya mke wake kuwa kuna mwaliko ameupata kutoka kwa rafiki yake, hivyo anaelekea huko. Bibi akamwomba kama itawezekana basi waende pamoja. Mchizi akagoma kuwa asimsumbue mwanamke wake, abaki tu pale nyumbani. Kisha mchizi akajichenga zake. Bibie alijua kabisa kuwa mchizi amemdanganya naenda kwa mchepuko, lakini hakutaka kumletea mambo mengi, japo roho ilimuuma kinomu na ambiwa. Mchizi amemwacha mke wake nyumbani na kumdanganya kuwa anaenda kumwona mshikaji wake ambaye ana matatizo, kumbe amekuja kula bata na mchepuko wake huku. Aileen ikabidi ampigie simu rafiki yake na kumweleza kuwa mchizi amemtazama machoni na kugundua kuwa amemdanganya tena bila hata chembe ya aibu. Rafiki yake akamwambia kuwa mwanaume hawezi kukwambia kuwa anaenda kukutana na mwanamke mwingine, nadhani ni wakati wa kupanga mkakati wa namna ambavyo utamrudisha kwako. Sara akamwambia kuwa anapaswa aongeze mahaba kwa mume wake kuliko kufikiria namna ya kumzuia asiende kwa mwanamke mwingine. Lazima nitafute wapi mume wangu anaenda. Sara akamwambia kuwa wanaume ni wajinga, hawajui nini wanataka, kwa hiyo inabidi apambane kumfanya mume wake asalie kwake. Kulia na kulewa kila mara hakutaweza kumrejesha, zaidi tafuta namna ya kumrejesha mume wako. Alimshauri sana na mwisho akaelewana. Mchizi yuko biza na furahi na mchepuko wake tu, wanacheza michezo ya kimahaba kinomu na mbiwa. Wakati huo mke wake amemwacha akiwa na mawazo nyumbani. Aileen anampigia sana simu mume wake, lakini mme hashiki kabisa simu. Kila akipiga simu haipokelewi tu. Ni usiku mzito na mbiwa. Mchizi anakula bata tu huko na mchepuko. Simu ikawa inaita, mchizi anaiangalia, akikuta ni mke wake tu anapiga, haipokelewi. Simu iliita mno mshikaji wangu, lakini haikuwa inapokelewa kabisa. Roho inamwambia pokee, lakini bibie akawa hataki kabisa mchizi apokee simu ya mke wake. Mapenzi yakaendelea pale kitandani unaambiwa. Mchizi akawa amemaliza kufanya sherehe na bibie, wakawa wamepitiwa kabisa na usingizi. Lakini huku nyumbani Irene anateseka kinoma, hampati mme wake kabisa kwenye simu naambiwa. Aliendelea kupiga simu, mwisho mchizi akachukua simu na alikuta mistiko nyingi kinoma. Mwisho akajiandaa na asepe nyumbani kwake. Mawazo ni mengi sana kwa bibi unaambiwa, anazunguka zunguka tu hapa, piga simu na wewe hazipokelewi kabisa. Mwisho mchizi akarudi nyumbani na akamkuta bibie akiwa amelala chini. Roho ilimuuma sana unaambiwa, lakini hakuna namna, ikabidi ambebe bibie amweke kitandani tu. Asubuhi kumekucha, mchizi akajiwahi na kumletea breakfast nzito bibie, akamwamsha. Samahani kwa kila ambacho kilitokea jana usiku, Nilichelewa kurudi kwa sababu nilikuwa najaribu kumsaidia rafiki yangu, alikuwa amepatwa na tatizo kubwa sana, ndiyo maana hata simu sikuiona kabisa. Bibie akajiuliza mwenyewe, unawezaje kumdanganya mke wako kama hivi? Mchizi akaendelea kumwomba msamaha bibie. Mwisho bibie akakubali kumsamehe mchizi na mchizi akaahidi kuwa hawezi kurudia tena. Max leo anamlaumu sana rafiki yake kwa kila ambacho amekifanya, lakini mchizi akamwambia haelewi nini ambacho anafanya na kwa nini anavutiwa sana na hao wanawake wote wawili. Bado Max akaendelea kumlaumu kwa nini alikubali ile hali itokee. Mchizi akaendelea kusisitiza kuwa hawezi kumwambia mke wake kila ambacho kinaendelea, lakini Max akaendelea kumsisitiza mchizi kuwa anachokifanya ni uzembe na ataenda kuharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa leo Irene anamwambia Sara kuwa hawezi kujifanya kama haumii, hawezi kujifanya kama hakuna kitu ambacho anakiona. Unajua Brian siku hizi ananiona mimi kama uchafu. Fikiria, ananidanganya mbele ya macho yangu bila uoga kabisa, ananifanya nionekane mjinga unajua. Lakini Sara akamwambia kuwa utajisikiaje kama mwanaume wako atakwambia ukweli, au utajisikiaje kama akikuficha ukweli ili akulinde? Rafiki yake akamwambia kuwa anapaswa jifunze kuishi kulingana na mazingira. Alimshauri sana Irene, lakini hali ni tete kwa Irene. Brian huku yupo na Steph. Bibi anamwomba mchizi tena jioni ya leo waitumie pamoja, lakini mchizi akagoma na kumwambia kuwa anahitaji kukaa na mke wake leo kwa sababu jioni ya jana ilikuwa kwa ajili yake. Lakini Brian, unataka nini? Dakika moja unamsifia mke wako, dakika nyingine pia hauna furaha naye, halafu unakuja kwangu. Kwani unataka nini wewe? Nimefanya makosa mengi mno kwenye maisha yangu, mke wangu hajanikosea kabisa, lakini lazima ujue kuwa niko na wewe kwa makubaliano ya kunipatia mtoto, japo kweli nimejikuta nimezama. Kwa hiyo leo jioni nitakuwa na mke wangu, ndio maana nimekutana na wewe tuongee uso kwa uso. Kisha mchizi akasepa. Leo bibie ameandaa vinywaji na mapambo ya kutosha humu ndani. Ile mchizi ameingia tu akawa anashangaa kinoma, nini umefanya mpenzi? Nimeamua leo niandae kitu kizuri kwa ajili yangu na mme wangu. Hatukuenda kwenye movie jana, nikafikiria nifanye kitu hapa. Bibie akamkaribisha mchizi tayari kabisa kwa kuanza kucheki movie. Huba lilikuwa zito mtu wangu, muda wote Steph alikuwa akipiga simu lakini hazipokelewi mtu wangu. Mwisho mchizi akaamua kuzima kabisa simu. Alilalamika sana Steph naambiwa. Mchizi aliposhtuka akaanza kumshukuru bibie kwa kila ambacho alikifanya jana usiku. Bibie akamwambia kuwa lilikuwa jukumu lake kumfurahisha mme wake. Steph akiwa barabarani, Irene anashuka kwenye gari na kumfuata Steph. Wewe ni nani? Naitwa Irene, ni mke wa Brian. Habari Irene, nikusaidie nini? Nilikuonya kwenye simu uwe mbali na mme wangu, lakini hukunisikia. Imenibidi nikufuate uso kwa uso. Nisikilize, kama una tatizo na mme wako ni wewe na mme wako, labda mimi nampa kila ambacho wewe humpi, ndio maana anakuja kwangu. Bibie akaendelea kumuonya Steph, lakini Steph akaendelea kukazia kuwa mwambie mme wako asije kwangu. Kisha Irene akajichenga. Birthday yangu ni siku 3 zijazo na maadhimisho ya ndoa yao ni siku 3 zijazo pia. Sasa acha tuone Brian atamchagua nani kati ya birthday yangu au maadhimisho yao ya ndoa. Mchizi leo yupo na rafiki yake kwenye gari. Mchizi anamweleza Max kuhusu kila ambacho mke wake alikifanya jana usiku. Anamsifia sana, lakini Max akamwambia anapaswa Steph amweke mbali naye ili asije kuharibu ndoa yake. Mchizi akakubali, lakini akaweka mkazo kuwa hilo linahitaji muda, hawezi akaamka tu asubuhi na kusema hamtaki, kwani hajamkosea chochote na pia anahitaji mtoto kutoka kwake. Max akamweleza kuwa anapaswa hili jambo la mtoto azungumze na mke wake ili ajue kabisa. Mchizi akaishiwa la kusema kabisa. Irene yupo na rafiki yake Sara leo, anamlalamikia juu ya kila ambacho Steph amemjibu, lakini Sara akamwambia kuwa wanaume wengi wakati mwingine hawajui nini ambacho wanakifanya, lakini mwanamke aliye na Mungu anaweza kutengeneza ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sara akamwambia kuwa mwanaume hawezi kuibiwa, yeye sio mdori, lakini kama unataka aibiwe basi acha aibiwe. Leo mchizi anaomba msamaha na mchepuko wake, anamwambia kuwa yeye hashindani na mke wake. Mchizi akamsisitiza kuwa hapaswi sahau kuwa mke wake ni mke wake, na kupenda sana, nahitaji unipatie mtoto, sihitaji tuharibu hiki ambacho tulicho nacho. Mwisho bibie akampa mchizi taarifa kuwa siku yake kuzaliwa ni kesho, na akamwambia kuwa anataka sherekee naye, yaani wawe wawili tu kwenye birthday yake. Mchizi akamwambia lazima atakuwepo siku hiyo. Bibie hakuamini kabisa, mwisho wakapinga kuwa atakuwepo siku hiyo. Upande wa Irene huku anawapigia watu wa keki ili wamletee keki kwa ajili ya siku ya kumbukizi ya ndoa yao. Kumbuka anaifanya kama surprise kwa mume wake. Steph pia anampa taarifa rafiki yake Ella kuhusu birthday yake, lakini anamsisitiza kuwa ameiandaa maalum kwa ajili yake na mpenzi wake Brian, na lengo lake ni kumuona Brian anamwacha mke wake kwa ajili yake. Mwisho rafiki yake akawa upande wake tu. Max amekuja kumwambia mchizi kuhusu masuala ya kiofisi, lakini Brian akamwambia masuala hayo watayaongea baadaye, lakini sasa hivi ni kwa ajili ya Steph ambaye ana birthday yake jioni. Mwisho akamtakia birthday njema. Mchepuko amefanya maandalizi yote kwa ajili ya sherehe. Mlango ukagongwa, anayeingia ni Brian. Mchizi akapagawa Sana na namna ambavyo bibia amepandaa pale ndani. Upande wa bibia huku amejiandaa kwa ajili ya sherehe hii. Anasema kuwa siku hii itakuwa kumbukumbu kubwa kwake yeye pamoja na mume wake. Akawa anamtaka rudi nyumbani na anajua kuwa mchizi atakuwa amesahau tu. Mchizi yuko zake biza na kata keki na mchepuko tu huku. Anamwambia bibie kuwa anampenda zaidi ya vile ambavyo anafikiria. Watu wanakula burudani tu naambiwa. Upande wa mke huku hali si shwari kabisa. Anamsubiri mume wake bila majibu. Kumbe mume wake anakula bata na mchepuko huku naambiwa. Ameandaa kila kitu kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe yao ya ndoa, lakini mchizi hayupo hapa. Yupo zake biza na birthday ya mchepuko naambiwa. Roho inamuuma kinoma, ikabidi amshtakie kwa Mungu tu. Mungu wangu, unajua mimi ni mwanao, ni mtu muhimu sana kwako. Najua kuwa kuna vitu vingi sana kwenye maisha yangu ambavyo siwezi kufanya bila wewe. Wakati hili linaanza, sikukutafuta Mungu zaidi, nilitumia nguvu zangu tu. Mungu, simama katika hili kwa ajili yangu, iangalie ndoa yangu. Mume wangu ni mtu mzuri sana, lakini wakati mbaya unaweza kumbadilisha mtu kuwa mbaya. Tafadhali Mungu, nakuomba sana, usiondoe ndoa yangu kwenye mikono yangu, usiruhusu mume wangu alale mbali na mimi. Bibie alimwomba Mungu arejeshe tena amani ya ndoa yake. Upande wa pili huku mchepuko amemng'ang'ania kinoma mchizi, hampi hata sekundu naambiwa. Mchizi akashika simu yake na kutaka kumpigia mke wake ili ampe taarifa kuwa yupo salama, ili asiwe na wasiwasi, lakini mchepuko akagoma kinoma. Simu ikawekwa pembeni unaambiwa. Muda mfupi baadaye simu ya mchizi ikaita tena. Alipopokea akapewa taarifa za maelekezo kuwa kuna watu ambao huwa kila mwaka wanampelekea keki na maua kwa ajili ya anniversary yao, lakini leo hajawapigia kabisa. Sasa walikuwa wanaulizia tenda hiyo. Mchizi ndio akashtuka sasa, kumbe leo ni anniversary yangu na mke wangu. Akajiandaa chap na kusepa kumuwahi mke wake, lakini tayari ameshachelewa. Mchizi unaambiwa. Bibie alichanganyikiwa kinoma. Mchizi kwenye gari anapiga simu kinoma, lakini hazipokelewi naambiwa. Nimesahau vipi aisee? Bibie samahani. Mchizi alikuwa anapiga sana simu lakini hola. Bibie kachanganyikiwa huku, moja haikai wala mbili haikai unaambiwa. Mchepuke naye huku kachanganyikiwa kinoma unaambiwa, akaharibu haribu vitu vyote. Upande wa mke huku akachukua keki akaitupa chini, mchepuko naye akaitupa chini yake. Vurugu sana mle ndani unaambiwa, huku analia kwa uchungu mkubwa. Mke huku maumivu ni makali unaambiwa. Mchizi anaingia nyumbani kwake alfajiri unaambiwa, akakuta kila kitu kiko vibaya pale sebuleni, keki imevunjwa, mke wake amelewa kalala tu pale sebuleni. Maumivu ni makali kwa mchizi, ikabidi ambebe na kumpeleka kitandani. Mchizi aliumia kinoma unaambiwa. Mchizi usingizi ukawa haupandi kabisa hadi asubuhi. Akamwomba msamaha bibie kwa kila ambacho alikifanya jana cha kusahau kuwa jana ilikuwa ni anniversary yao. Niliporudi nikakuta namna ambavyo ulipamba jana, nilishtuka sana. Kwa nini hukunipigia simu? Walau nipe taarifa. Natakiwa nikupigie simu nikukumbushe anniversary yako mwenyewe, haujawahi kusahau. Mchizi akajitetea sana na akakubali kukabiliana na adhabu yoyote ambayo inamstahili. Bibie alikuwa analia tu wakati ambao mchizi alikuwa anajitetea. Mwisho mchizi akamwahidi bibie kuwa halitajitokeza tena hilo. Mwisho bibie akaonyesha kukubaliana na mwana. Upande wa mchepuko huku analalamika kinoma mbele ya rafiki yake Ela, anamweleza kuwa jana alimchagua mke wake, anaona kama anaenda kushindwa hii vita. Nahisi kama Mungu hayupo upande wangu. Mungu hayupo tofauti na wewe, yupo tofauti na ukweli kwamba unajaribu kuumiza moyo wa mwanamke mwingine, lakini nampenda Ela, utampata mwanaume wako. Ela akampa ushauri mchepuko kuwa anapaswa aachane na mchizi sasa. Maneno ya Ela yakamfanya Steph aone kama hayupo upande wake kabisa. Mwisho Ela akamfariji bibie kuwa yupo upande wake. Steph leo amekuja moja kwa moja ofisini kwa Brian, anamlaumu kinoma kwa kila ambacho kilitokea jana usiku. Alimlalamikia kinoma mchizi kuwa hakumpigia wala kumtumia teksti baada ya kuondoka kwenye birthday yake usiku, lakini mchizi akamwambia kuwa alikuwa anajaribu kuweka mambo sawa pale nyumbani. Bidada alimlalamikia kinoma Brian, kiukweli siwezi kumwacha mke wangu kama vile tena siku ya anniversary yangu, ulitaka mimi nifanyeje? Bibi alifoka sana pale unaambiwa. Mchizi akamwambia bibie kuwa mimi na wewe makubaliano yetu ni unipatie mtoto, kwa sababu mke wangu aliniambia tusubiri hadi miaka 3, lakini ukweli ni kuwa siwezi kumwacha mke wangu kwa ajili yako. Msumari ukamchoma kinoma bibie. Leo mchizi akiwa amelala na mke wake, ghafla akashtuka na kuchukua simu yake, kisha akapiga. Ikasikika sauti ya mchepuko ikimtaka wai nyumbani, amepatwa na matatizo. Mchizi akatoka mkuku mkuku naambiwa. Mke wake ikabidi amuulize kuna nini? Rafiki yangu amenipigia simu, amepatwa na tatizo, hivyo naenda kumsaidia. Kisha mchizi akasepa. Amekuja moja kwa moja hadi kwa mchepuko huku na kumkuta yuko salama tu. Akadai kuwa alimmisi tu mchizi na akahitaji amuone. Jamaa alilalamika kinomo naambiwa. Wakati wanakumbatiana tu pale sebuleni, mke wake naye akaingia, kumbe alikuwa anamfuata kwa nyuma nyuma mchizi, wakashindwa hata kujitetea. Kisha Irene akajichenga na kuongea chochote kabisa. Jamaa ikabidi amfuate mke wake kwa nyuma. Bibia amefika nyumbani akajifungia ndani, mchizi akabaki mlangoni anaita tu. Bibie analia kinoma, mchizi anapambana Huko nje bila mafanikio. Bibia akawa na mawazo kinoma, mchizi akarudi kulala sebuleni, akawa hana namna tena. Mambo hayapo kama zamani tena. Mchizi kabidi amuombe msamaha bibie. Bibie akamkumbusha mchizi kuwa kabla hawajaoana alikuwa hataki kabisa waoane, lakini yeye ndiye aliyelazimisha na yeye akakubali waoane, na akamwambia kuwa hayupo tayari kuwa na watoto sasa hivi, anahitaji akamilishe baadhi ya mambo yake. Mchizi akamwambia subiri, naye akakubali. Sasa imekuwaje ukaamua kwenda kulala na mwanamke mwingine ili upate mtoto? Bibie alilalamika sana, unaambiwa kwa nini usingekuja kuniambia ili tubadili makubaliano yetu? Mchizi akaendelea kusisitiza kuwa anajua kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anafanya makosa. Bibie alimlalamikia sana mchizi, unaambiwa. Aliongea sana kwa uchungu, kisha akajichenga zake. Hali ya mchepuko huku ni mbaya kinoma, unaambiwa. Muda wote analia tu, haelewi nini cha kufanya. Mke huku naye mawazo ni mengi, unaambiwa. Hapa kaliki humu ndani. Ghafla mchizi akaingia na kuanza kumwomba msamaha bibie, akapiga hadi goti chini, unaambiwa. Mchizi akaomba msamaha kwa kumaanisha kabisa. Mwisho bibie akamsamehe mchizi na kumkumbatia. Sasa hapo mwenye makosa ni nani? Mke aliyempa masharti mme ya kumpatia mtoto mchizi baada ya miaka 3, au mchizi kwa kuchepuka ili apate mtoto? Sasa komenti yako ni muhimu sana hapo chini, unaambiwa mtu wangu. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Zurio TV. Usiache kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Mimi naitwa Rio.